Congratulations, congratulations, we are 2021. Tumefika 2021. Wasn't easy, haikuwa kazi rahisi, na nakushukuru sana kwa kuwa na mimi kwenye safari nzima ya 2020, na kwa kweli naamini pamoja tumejifunza mambo mengi sana kupitia kurasa na maeneo mbalimbali. Sasa tunaanza 2021, na pamoja na kwamba tunashangilia, tunafurahia, tuna matumaini mapya, I have some bad news kwako na kwangu, na ningetamani kushare hizi bad news ambazo ni fursa pia. Tukiamua kuzigeuza zinaweza kuwa fursa kubwa sana, lakini hizi ni bad news ambazo tayari zipo tayari, na kama hatutaweza kuzifanyia kazi hizi bad news, maana yake tutarudi pale pale. Bad news number 1. Watu wengi tuna plan sasa hivi, tuna goals zingine zitaendelea kuplaniwa baadaye, lakini tuna plan tukifikiria tuna miezi 12 ya kutekeleza. I'm here to tell one bad news ni kwamba hatuna miezi miwili. Hatuna miezi miwili, tuna only 6 months. Kama ukiwa smart, una miezi 6 tu ya kutekeleza hayo malengo yako. Kwa hiyo naomba urudi tena kwenye plani yako urekebishe. Kwa nini nasema tuna miezi 6? Let's do some calculation kidogo. Kwa mfano wewe labda tunashauriwa tulale masaa 8, si ndio? Lakini chukulia wewe ni mchapakazi, sijui upendi kulala sana, unalala masaa 6 tu. Masaa 6 kwa siku 365 za kulala, ukizidisha hapo unapata masaa kama 2000 na kidogo hivi, ambayo ukigawanya kwa masaa 24 unapata siku 90 na kitu. Kwa hiyo kuna miezi mitatu itakwisha kwa ajili tu ya kulala, na hili halikwepeki. Kwa hiyo katika miezi 12 ulionayo, toa miezi mitatu, hii utakuwa upo kitandani. Okay, tuchukulie umeamka asubuhi, uko smart. Chukulia asubuhi na jioni unaporudi unatumia labda nusu saa, nusu saa, saa moja tu kuoga na kuvaa, kujipangusa, kujipaka mafuta, vyovyote vile. Kwa hiyo in one day unatumia 1 hour. Katika siku 365, hayo ni masaa 365. Hizo ni equivalent to 15 days, wiki mbili. Wiki mbili ambazo unazitumia katika mwaka. Sawa. Tuchukulie asubuhi unapoperuzi kwenye mitandao kidogo dakika 10, ukiwa kazini, ukiwa kwenye gari, mpaka jioni unafika muda wa kulala, kwa siku labda umeperuzi kwa masaa haya mawili. Tuchukulie hivyo. Masaa mawili katika mwaka mzima kila siku, hii ni miezi hii. No, masaa mawili ni kama mwezi mzima complete. Sawa. Ukichukua saa moja, ukichukua labda unakula, una chai asubuhi, chakula cha mchana, sawa. Chukulia labda unakula saa moja wiki mbili zingine. Chukulia kwamba umerudi, umeangalia TV ile jioni mpaka unalala, umeangalia TV labda masaa mawili, mwezi mzima mwingine ndani ya mwaka. Chukulia wewe ni mpenzi wa mpira kama mimi, na ndani ya wiki labda unaangalia masaa 5 katika wiki moja. Tuna wiki 52, sawa, labda masaa 5. Hizo ni siku 10 ndani ya mwaka ambazo utazitumia kwa ajili tu ya kuangalia mpira. Haya, ongeza vitu vingine sasa hapo, kama una beti, kama unalala masaa 8. Ukilala masaa 8 kwa wiki kila siku, maana yake hiyo ni miezi 4. Kwa hiyo ukijumlisha haya niliyokuambia ambayo most of us tunacheza hapo, ni miezi 6. Na kama unaweza kuyapunguza, niambie utayapunguzaje. Kwa hiyo practically muda wa kutekeleza malengo yako ni miezi 6 tu. Sawa. Kwa hiyo piga hesabu, wewe weka hesabu, chukua yale masaa, zidisha kwa siku, gawanya kwa 24, utapata siku, gawanya kama ni miezi, utajua ni mingapi. Kwa hiyo nataka nikupe tu basic information. Bad news ni kwamba hauna miezi 12, una miezi 6 ukiwa smart. Kwa hiyo hapa nataka kukuonyesha kwamba time is so precious, Na muda ni mdogo mno. Hata kama una malengo ya miaka 10 ijayo, muda wa kutekeleza malengo yako sio miaka 10, pengine ni 5 tu au 4 usipokuwa makini. This is bad news namba 1 ambayo ukiamua kuitumia na kuelewa hii message unaweza ukaigeuza ikawa faida kwako. Bad news namba 2 ni kwamba huu ni mwaka mpya. Lakini kama tabia ulizozifanya ulizoishi nazo 2020 ukazihamishia 2021, huu hautakuwa mwaka 2021, utakuwa mwaka 2020. Na wengi wetu tumeishi miaka ya nyuma, lakini tuko sasa. Kwa hiyo kinachobadilisha mwaka mwisho wa siku ni tabia mpya, sio dates, sio miezi. Sasa watu wengi tunapofanya tathmini ya mwaka, wengi wetu huwa hatuendi kwenye level ya tabia. Tunaangalia tu uchumi ulikuwa hivi, afya ilikuwa hivi, mahusiano yangu yalikuwa hivi, tunaishia hapo. Naomba urudi nyuma uangalie ni tabia zipi nimezifanya mwaka 2020 ambazo zimenipelekea hapa, na je, naweza kuimprove hizi tabia? Zipi naweza kuacha? Ni tabia zipi zilikupa mafanikio? Ni zipi zilikukwamisha? Badilisha tabia na mambo yako yatabadilika. Bad news namba 3 ni kwamba watu wengi tunataka kubadilisha tabia kwa nje. Yaani tabia ni kama embe au chungwa, ni zao la kitu fulani ndani. Kwa hiyo huwezi kubadilisha afya ya lile embe kwa kuliangalia na kwa kutamani libadilike. Hapana. Utabadilisha ile afya ya embe kwa kwenda kwenye source. Kwa hiyo ningekushauri, na kama hautafanya kazi za yule mtu wako wa ndani, namna unavyofikiri, namna unavyocontrol hasira, namna unavyocontrol mihemko, namna yako ya kufikiri, ile ndio inayozaa tabia. Na mwaka uliopita tumekuwa na training, kwa mfano tulikuwa na training ya emotional intelligence, nimefundisha Kiswahili, ni training ya siku 7 ambao unajifunza namna ya kumanage emotion zako. Watu walifaidika, kuna watu wameimprove sana, kwa sababu hii ndio ina control tabia yako. Na kama utakuwa interested utaona link chini hapo, utalipa 10,000 tu, ni 1 week training ambayo utapata package nzima ya kukufundisha namna gani ya kumanage emotion zako. Kwa hiyo hii ni bad news namba 3, kwamba hauwezi kubadilisha tabia yako kama hautafanya kazi ndani mwako. Hii ni bad news namba 3. Bad news namba 4 ni kwamba maisha yetu yatakuwa rahisi sana kama, sorry, nina kitu kinaniumiza kwenye kucha. Maisha yetu yatakuwa rahisi sana kama tutakwenda na flow, tutatiririka na vile vipawa vyetu. Kwa hiyo katika vitu natamani uvifanyie kazi sana mwaka huu ni kujaribu. Inawezekana maisha yamekupeleka kwenye mwelekeo mwingine, lakini wewe unajijua una vipawa, una jambo fulani linakusukuma ndani. Kwa hiyo kama utajitahidi kurudi kwenye mstari wako, utakuwa unatiririka badala ya kupanda mlima. Mimi imenichukua zaidi ya miaka 30 na ngapi sijui kufahamu hiki ninachokifanya sasa, na nina enjoy na ninapata impact kubwa sana kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ni rahisi na wala hutumii nguvu nyingi, kwa sababu tayari una tune kwenye frequency yako. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ningetamani sana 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 ufanye na kujifunza mwaka huu ni kujifahamu wewe ni nani na where source yako ipo, frequency yako ni ipi na ufanye mambo gani. Na tena kwenye hii hapa tuna very brand new training, ni training ya miezi 3 tutaifanya kuanzia tarehe 5 Januari kwa ajili ya watu 20 tu, kwa sababu very intensive. Tutakuwa na mwezi mzima wa kujipekua ndani, kutafuta ile gold yako. Alafu tutakuwa na miezi mingine miwili ya kukusaidia kutengeneza mikakati ya kuingia kwenye huu mstari mpya, mwelekeo mpya wa maisha yako ambao utaleta impact. Hii program tunaita Soul to the Goal. Ni 30,000, ina cost kama 30,000 kwa hiyo miezi mitatu yote. Kwa hiyo wale ambao wako interested pia utaona link au unaweza kanicheck kwenye namba ya 0755 633. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuimarisha ndani mwao, pia lazima Kuna training tumeanzisha ya inner engineering, watu wamebadilika sana. Ni training package ya mwezi mzima. Bad news namba 4 au si namba 5 ambayo ni very important ni hii, ni kitu ambacho kinatutesa watu wengi sana. Bad news ni kwamba sisi tuna dunia mbili. Tuna dunia inayotuzunguka na dunia ya ndani mwetu. Tunaweza kucontrol kidogo sana kuhusiana na dunia inayotuzunguka. Watu watatuambia nini, watu waseme nini, watu wapende tunachokifanya au wasipende, yani watu wanitukane wasinitukane. Tunaweza kufanya kidogo sana kucontrol hii dunia inayotuzunguka. The only dunia ambayo tunaweza kuicontrol na kupambana nayo na kuifanya tunavyotaka sisi ni ile ya ndani mwako. Bahati mbaya sana unaweza ukaangalia hata 2020 na huko nyuma, watu wengi tunatumia nguvu nyingi sana kujaribu kucontrol zile action, kucontrol action, kucontrol maneno watu wanayosema. Unapambana na kila mtu, unataka umjibu kila mtu, unataka kila mtu akuone mwema, unatamani umridhishe mtu. Haiwezekani my friend. Cha muhimu ni kujifunza namna ya kupokea na kuyageuza yale mambo kwa jinsi unavyotaka wewe, sivyo wanavyotaka wao. Point hii ni muhimu kuzingatia kwamba bad news ni kwamba you cannot control dunia inayokuzunguka, you can control dunia ya ndani mwako. Na emotional intelligence training au inner engineering, especially inner engineering, itakusaidia sana kuweza kumanage dunia yako ya ndani, na hii itakufanya uwe superb. Tip namba 6, bad news namba 6 ni kwamba kama hutasali sana, kama hutafanya kazi kwa bidii sana, kama hutatoa sadaka kutoka moyoni na kusaidia wengine, kama hutasamehe na kuufanya moyo wako uwe mweupe, whatever you are doing haitakufikisha popote. Kwa hiyo hii ni success formula. Sali kwa bidii kwa imani yako, fanya kazi kwa bidii, toa sadaka kutoka moyoni, saidia wengine. Most important, usibaki na dukuduku lolote, samehe, jitahidi kuachilia, na hapa utaziona potential. Naomba utembee na hizi tips za muhimu sana. These are bad news, lakini unakiamua zinaweza zikawa ni good news, na mwaka wako utakuwa mwaka mpya kweli, sio mwaka mpya kwa maana ya tarehe. May God bless you. Mimi ni mwalimu wako Elibariki Mkumbo. Endelea kusubscribe na channel ya YouTube Elibariki Mkumbo na akaunti zangu za Facebook Elibariki Mkumbo, Mkumbo Elibariki, hapa Instagram na kwingineko. Kuna program mbalimbali ambazo zitaendelea, kuna vitabu vinakuja. Tuendelee kusaidiana kwenye kuelimishana, ili mwisho wa siku kila mmoja akawe sababu ya mafanikio ya mwenzake na sisi tukachangie mafanikio ya watu wengine. May God bless you and I wish you happy prosperous new year. Kanyaga twende 2021, tiririka. Tiririka means fuata ule mkondo, fuata kipaji chako, fuata kipawa chako, na utaweza kuona badala ya kupanda mlima utakuwa unatiririka. Kama ungependa kujiunga na hizi program zingine, namba ya simu iko hapo, ama links za kwenye magrupu mbalimbali ambayo tayari yanasubiria watu kuingia already kwa ajili ya hizi training. May God bless you. Thank you so much.